Kwa jina naitwa Kimoni Steven, nimekuwa kiongozi wa USCF katika mkoa wa Mwanza.
Brother Boaz, naomba tupige makofi kwa ajili yake.
Kwa ambao hawanifahamu, nimekuwa mwenyekiti wa USCF kwa kipindi cha mwaka 2017 2018.
Basi sasa naomba mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya
Kwa hiyo nimekuwa katika utekelezaji wa majukumu ambayo yanahusiana na USCF, na ndio maana leo hii nimesimama kwa ajili ya kutoa kifupi ushuhuda kwa mambo ambayo yalitokea katika kipindi nikiwa bado mwana USCF nikisoma katika Chuo Kikuu cha Bugando.
basi mwenyekiti vilevile kwa kuleta kwetu atakuwa na neno tu la kushukuru pia pekee, lakini alafu atakwenda kufunga kwa maombi.
Katika kipindi hiki nilikutana na changamoto ya kufukuzwa chuo, na changamoto hii ilikuja kwa sababu mimi pia ni rais wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Tiba Shirikishi cha Bugando.
Kimsingi watu wa USCF ninawashukuru sana kwa kunichagua MC kuja kusherehesha sherehe yenu hii. Mungu awabariki. Mwenyekiti, utakuwa na neno la shukrani na kufunga, tutakuwa tunamaliza.
Kwa hiyo nimekuwa pale kwa muda, lakini kama rais katika utekelezaji wa majukumu na baadhi ya maeneo nimekutana na changamoto ya kuwa na madai ya pesa kwa uongozi wa chuo, lakini mwisho wake kukatokea mazingira ya sintofahamu mpaka ikafikia hatua ya kufukuzwa chuo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siwasikii watu. Bwana asifiwe. Imependeza haijapendeza? Kipekee kabisa naomba kushukuru kamati nzima maandalizi.
Kwa hiyo mara baada ya kuwa nimefukuzwa chuo, watumishi mbalimbali katika mkoa wa Mwanza walipata taarifa, wakaendelea na maombi, lakini pia tuliendelea kufanya jitihada mbalimbali zikiwemo jitihada za kuwasiliana na chuo, za kuwasiliana na serikali pamoja na vyombo mbalimbali ambavyo vinaweza vikatusaidia.
Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana ambayo ilikuwa ni kikawaida, ilikuwa ni kazi ambayo haiwezi kufanikiwa kwa kumwacha kibinadamu. Maandalizi yalikuwa na changamoto kubwa. Yaani ilikuwa ni kama wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka Misri kwenda nchi ya Kanaani.
Lakini asante Yesu kwamba Mungu akafungua mlango, mwisho wake akatengeneza njia ambayo ilitufanya sisi tukarudi chuo.
Walikuwa na struggle nyingi sana, lakini mwisho wa siku Mungu aliwafikisha Kanaani.
Kwa hiyo mimi pamoja na wanafunzi wenzangu 9, kwa ujumla tulikuwa wanafunzi 10 tulioondolewa masomoni, wanafunzi wawili tukiwa tumefukuzwa kabisa na wanafunzi 8 wakiwa wamesimamishwa kwa muda wa miezi 9.
Ila tunamshukuru Mungu sana kwa namna ya kipekee ametufanikisha sherehe hii. Imekuwa ni zawadi yetu sisi kwa wahitimu. Ni zawadi ambayo Mungu ametupa sisi kama kamati, na tunaidedicate kwa wahitimu moja kwa moja, kaka zetu na dada zetu.
Lakini kwa neema ya Mungu, baada ya kuisha kwa muda wa mwezi mmoja na wiki moja, sisi sote kwa pamoja tulirudishwa chuoni, tumerudishwa na sasa hivi tunaendelea na masomo kama kawaida.
Basi tunawatakia kila laheri huko wanakoenda, waendelee kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Na zaidi ya hayo, naomba kushukuru kamati moja moja, especially kamati ya mapambo na ukumbi.
Tumerudishwa kwa namna ya mapatano, kwa namna ya upendo, hakuna ugomvi wala hakuna namna ya kutokuelewana. Kwa hiyo katika hili namshukuru Mungu kwa sababu ameonekana akitengeneza mlango usiokuwa na wasiwasi ndani mwetu.
Kwa kweli hawa jamaa wamestruggle, na naweza nikasema kwamba the most responsible people are the most devoted one.
Tunaamini kwamba katika kila jambo Mungu anaweza, maana maandiko anasema ya kwamba yeye anaweza mambo yote na sisi tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Basi naomba popote pale ulipo uweze kuwapa zawadi. Naomba tuwape zawadi ya makofi peke yake. Zawadi ya makofi mpaka niwaambie basi.
Hakuna jambo lililo gumu mbele za Mungu.
Tuwape zawadi ya makofi, tuwape zawadi ya makofi.
Basi tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametufanikisha katika hilo.
Wanafunzi wa vijana.
Ukapata nafasi pia kuwa mwenyekiti wa UKWATA mkoa ambao ni USF, na mbali na hiyo umekuwa rais wa chuo.
Bwana Yesu asifiwe. Utajiri mkubwa sana, unaweza ukatutafuta popote pale ulipo, tunaweza tukashughulika na shughuli yako pia, na Mungu atakubariki.
Kwanza nikupongeze kwa kuwa kiongozi katika nafasi mbalimbali.
Kingine naomba kushukuru kamati zote, kamati ya chakula, kamati ya usafiri, kamati ya mapambo, kamati ya keki, kamati zote kwa ujumla.
Unahisi kutokana nayo bado na shauku ya kuendelea kuwa na uongozi au imekuvunja moyo?
Hii haijanivunja moyo, lakini ni kwa sababu ya muda wangu wa kuendelea kuwepo chuo umebaki mwaka mmoja, na mara nyingi ukiwa mwaka wa mwisho katika sheria za maeneo mbalimbali hauruhusiwi kuendelea na uongozi.
Naopenda kushukuru pia katibu wa mahafali dada Harriet popote alipo. Naomba kushukuru pia mwenyekiti Nelson popote ulipo. Pia naomba kuwashukuru wageni waalikwa wote, wageni rasmi wote ambao wameweza kufika ili kufanikisha sherehe hii.
Kwa hiyo kwa sababu ninaingia mwaka wa mwisho, basi nimeamua kutulia ili kuendelea na taratibu zingine za chuo kwa ajili ya kumalizia masomo.
Basi tutaenda kufunga.
La sivyo ningekuwa bado nina nafasi ya kuendelea kuwatumikia watu kama kiongozi, nikiwa ninaona kama ni sehemu ya karama ambazo Mungu ameziweka katikati yangu.
Sijafunga, naomba nitoe tangazo moja. Kamati zote naomba baada ya kufunga turudi kwenye kamati zetu na tufanye shughuli ambazo ziko allocated.
Kwa muda huu unahisi kuna namna yoyote ambayo umeweza kupoteza chuoni au unahisi utaendelea vizuri?
Tukishamaliza then tutakutana kwa ajili ya meeting fupi ya dakika 5 tu, afu tutaendelea na ratiba zingine.
Kwa upande wangu, kwa huu muda mfupi ambao umepita, ni baadhi ya misukosuko imetokea ambayo inaweza ikawa imenisababishia labda matatizo ya kutokukaa vizuri katika saikolojia, lakini bado ninaamini kwa sasa nimerudi kwenye nafasi yangu ya kawaida.
Na leo kuna ratiba moja nzuri sana ambayo wapenzi wengi walikuwa wanaiona, tutaiangalia hapa hapa. Kwa hiyo usiharakishe kuondoka popote, tutaangalia, tutakufanya hapa hapa.
Ninaweza nikasoma kwa uwezo wangu nilionao, nikafaulu vizuri, nikamaliza masomo yangu kwa wakati bila kupoteza kitu chochote.
Watu wamefurahi sana. Yes, maana tuna projection hapo muda si mrefu tutaanza kuangalia finali za
Tunajua hili limetokea, lakini kuna uongozi uliopo wa chuo sasa hivi, serikali ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Bugando CUHAS.
basi popote pale ulipo, naomba tufunge macho tumshukuru Mungu. Just whisper a word of prayer kwa ajili ya wale wote ambao wameshiriki kwenye maandalizi.
Labda unadhani kuna namna fulani ambavyo itaathiri utendaji wao wa kazi pia.
Nafikiri ni jambo kubwa sana kufanya kwa ajili ya Popote pale ulipo, inamisha kichwa chako, tamka neno kwa ajili ya watu.
Kwa jinsi ya utekelezaji ulivyo, siwezi nikalizungumzia la upande wa utawala, kwa sababu utawala unaweza ukawa umetikisika kwenye masuala ya kiuchumi kulingana na masuala ya baadhi ya pesa kuondolewa, lakini pia inawezekana pia wamepata msukosuko kwenye baadhi ya maeneo, kwa sababu pia serikali labda imeingilia kati bila sisi kujua, pamoja na vyombo vingine vya kisheria.
Kwa kweli wametoa muda wao mwingi sana, pengine ni kipindi ambacho walikuwa wamelala, lakini wao walikuwa mahali hapa kuanzia saa 9 usiku wanafanikisha sherehe hii. Basi funga macho, just whisper a word of prayer. Popote pale ulipo, hata kama uko ziwani unanisikia, please do. Tufunge macho tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa yote, Bwana tunakushukuru kwa ajili ya jioni hapa.
Kwa hiyo kwa upande wao sina uhakika sana, lakini kwa upande wa makubaliano tuliyoyafanya kati ya sisi na wao, tumefikia mwafaka ambao unaweza ukatufanya sisi tukakaa kwa amani na wao wakakaa kwa amani kama viongozi wa chuo.
Asante kwa maana Mungu umetufikisha kwa ajili yako ambayo Bwana wa Bwana umekuwa kama zawadi kwetu. Pia umeweza kutufanikishia katika kilele cha sherehe yetu.
Wito wangu kwa chuo, ninakiomba chuo kitumie taratibu ambazo zipo na zinatumika katika vyuo vyote Tanzania kutoka katika Tume ya Vyuo Vikuu.
Tunakushukuru kwa ajili ya watukufu wako Bwana wa Bwana ambao kuongoza wanakamati wote kufanya kazi kwa moyo, kwa kujituma.
Taratibu hizo zikitumika zinaweza zikafanya pia chuo kikawa katika mazingira salama na wanafunzi wakawa kwenye mazingira salama bila malalamiko yoyote wala bila fujo yoyote kutokea katika maeneo ya chuo.
Achilia baraka zako katika kila eneo la maisha yao, katika elimu yao, katika familia zao. Achilia Bwana wa Bwana Bwana wa Bwana nguvu na uweza wako ukapate kuwa juu ya wale ambao watakusafiri katika usafiri wa sasa hivi.
Basi mimi nikushukuru sana, nikupe pole na nikupongeze kwa kurejea chuo.